Habari za asubuhi wapenzi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Zainab Chondo, karibuni. Rais Jakaya Kikwete amezindua mradi wa aina yake wa serikali katika historia ya Tanzania ya uwezeshaji wa mifugo kwa kaya za wafugaji waliopoteza mifugo yote kutokana na ukame wa msimu wa mwaka 2008-2009 na 2009 mpaka 2010 katika wilaya tatu za Longido, Monduli na Ngorongoro mkoani Arusha. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwanahabari wetu Novatus Makunga aliyeko Longido.
Jakaya Kikwete amefanya uzinduzi huo wa kihistoria kabisa hapa nchini katika wilaya ya Longido, ikiwa ni miongoni mwa wilaya tatu katika mkoa wa Arusha, nyingine zikiwa ni Monduli na Ngorongoro, ambazo zitafikiwa na programu hiyo iliyolenga kutoa fidia ya jumla ya ng'ombe 25,000 na mbuzi 16,000 kwa familia ambazo zimeathirika na ukame huo. Rais Kikwete amewaagiza madiwani wa wilaya hizo wasimamie ipasavyo watendaji wa halmashauri wasitumie fursa hiyo kujinufaisha na kununua mifugo isiyofaa na badala yake wanunue ng'ombe na mbuzi wazuri wanaotoa nyama bora na maziwa mengi.
Hapa madiwani lazima muwe wakali, kwa sababu hii ni mifugo ya kusaidia wananchi ambao wamewapigia kura. Kwa zoezi hili litaanza leo, tunalianzisha rasmi na ni kazi ambayo itaendelea mpaka tutakapofikia mwisho. Naomba zabuni zifanyike kwa mapema zaidi, waletaji mifugo watambulike, mifugo itambuliwe. Ikishatambuliwa, sisi tutawaleteni pesa, walipwe hao mifugo ili wananchi wagawiwe ng'ombe waanze maisha yao.
Kwa ufafanuzi wa kina, Rais Kikwete amesema kwamba serikali yake imeshakamilisha mpango wa maendeleo wa mifugo utakaosimama wenyewe.
Mwanzo mgumu, lakini tutakapoanza kama Laigwenan fulani ana eneo lake, ana hekta zake 200, tunakuja pale tunampandia majani ya mifugo, ana hekta zake hizo 500, ng'ombe wake 300 wanakula bila ya tabu, na majani yale kadri wanavyokula ndivyo yanavyochipuka.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa William Lukuvi amesema kwamba zoezi la kuwapata waathirika wa ukame huo lilifanywa kwa kina kwa kutumia makundi mbalimbali katika jamii.
Mifugo na wanyamapori vilitokana na ukame mkali uliosababishwa na ukosefu wa mvua za vuli na masika na uharibifu wa mazingira katika maeneo yaliyoathirika. Kwa hiyo baada ya leo utaratibu uliotumika kupata ng'ombe 500 utaendelea kwa wilaya ya Ngorongoro. Wenyewe watashiriki pamoja na wataalamu wa mifugo kwenda kuchagua ng'ombe wanaofaa.
Naye waziri wa maendeleo ya mifugo Dr. David Mathayo David amesema kwamba serikali tayari imeshatenga hekta zipatazo 2,300,000 za malisho ya mifugo na tayari baadhi ya hekta hizo zimeshaanza kufanyiwa upimaji.
Maeneo ya malisho ya mifugo ambapo hadi sasa jumla ya hekta milioni 2.3 katika vijiji 440 katika wilaya 49 zimetengwa. Aidha, eneo ambalo tayari limepimwa ni hekta milioni 1.2.
Nikiripoti kutoka hapa Longido katika mkoa wa Arusha, mimi Novatus Makunga wa ITV.
Shirika la Amref nchini limesema kuwa suala la afya ya uzazi limekuwa likikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo suala la mila na desturi zinazoendelea kwa makabila mbalimbali. Mwanahabari wetu Shaban Tole anayo taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na vijana kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini ambao wamemaliza mafunzo ya utafiti chini ya shirika la kimataifa la Less Stress Development NIMR na hapa, afisa rasilimali watu wa shirika hilo amesema katika tafiti zilizofanywa zimeonyesha kuwa kuna baadhi ya makabila yameshindwa kuachana na mila hizo, hususan swala la ukeketaji na ndoa za utotoni.
Mila ambazo makabila mengi mengine ambayo yameshindwa kuacha moja kwa moja. Kwa mfano, nikitoa mfano wa mila za ndugu zetu wa Masai, wanajaribu kupata hii elimu ya afya ya uzazi kidogo, na wanajaribu kuelimika.
Naye afisa maendeleo ya vijana mwandamizi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Bi Esther Riwa amesema swala la utafiti ni muhimu kwa maendeleo ya taifa, ambapo duniani kote maendeleo yamekuja kutokana na matumizi ya tafiti.
Tulithibitishe lile kwa kuendelea basi kuyafanya yale ambayo mafunzo haya yametupa kuweza kuonyesha kweli nguvu kazi ile tunayoenda kuisaidia katika maeneo yetu inachangia katika pato la taifa la nchi hii. Masuala ya afya kwa vijana ni masuala ya msingi, na hapa tunazungumzia swala la afya ya uzazi. Ninatambua nyinyi mliotoka katika maeneo yenu mmeona ni jinsi gani mimba za utotoni zilivyo nyingi. Tunapowaandaa vijana wa kuwa nguvu kazi ya taifa, ni pamoja na kuhakikisha basi hata wale ambao wanategemea kuwa baadaye wazazi wa baadaye wanakuwa katika uzazi salama.
Naye mkurugenzi wa shirika la Restless Development na mratibu wa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yamewashirikisha pia vijana kutoka maeneo ya vijijini kwa madhumuni ya kusaidiana na serikali katika kuwawezesha vijana, ambapo wanaamini kuwa mafunzo hayo yatakuwa ni chachu ya maendeleo katika maeneo wanayotoka.
We believe in the creativity, energy and commitment of young people to better their lives and that of their communities and country. We are proud that we can share our expertise with young people and youth development with the development sector more widely, including AMREF, NIMRI and HAPA.
Najua kwamba serikali yetu haiwezi kufika mahali pote. Sasa kama Restless Development imeingia in a way that they'll be training these young people, and when they go back to the communities wanakotoka, they'll be able kutatua yale matatizo ambayo yana affect vijana. It's been a success for
Katika swala zima kwanza ya upatikanaji wa taarifa, kwa sababu nguzo ya taifa ina maana unategemea kuleta maendeleo katika taifa, na maendeleo si rahisi sana kuja kama huna taarifa ambazo zitakusaidia wewe kubaini matatizo ambayo maeneo ambayo yana matatizo. Kwa hiyo nadhani vijana ushiriki wao katika swala zima la kufanya tafiti unasaidia kuibua zile taarifa ambazo sasa zitatumika na serikali au na wadau wote katika kuleta mabadiliko.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Shaban Tole, ITV.
Mfumuko wa bei za bidhaa hapa nchini zimeathiri zaidi wananchi waishio maeneo ya vijijini kutokana na wengi wao kuishi chini ya $1 kutokana na kukabiliwa na changamoto mbalimbali za maisha, hususan wanawake na watoto. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa kikundi cha wanawake cha Minjeni Bi Romana Ulomi wakati akizungumza na wajasiriamali wa kikundi cha ushonaji ambacho kimepatiwa msaada wa cherehani 12 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1 na mfadhili kutoka nchini Uholanzi katika kata ya Urushimbwa wilaya ya Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro.
Matokeo yake tulipata tatizo la elimu duni, matatizo ya kiafya, familia na watoto wasio na makao na umaskini uliokithiri, ambapo familia inaishi kwa kipato cha shilingi 45,000 tu kwa mwezi. Baada ya uchambuzi huo, matokeo yalielezwa kwa jamii husika kwenye mkutano wao wa hadhara ili kujionea hali halisi.
Nao baadhi ya wajasiriamali wa ushonaji katika kata hiyo wamesema kwa sasa wana uhakika wa kufanya kazi na kupata kipato, na kusema kuwa changamoto kubwa inayowakabili ni upatikanaji wa masoko na uhakika wa mitaji.
Changamoto zinazotukumba ni kama hivyo, hatuna soko mahali pa kuuzia vitu, alafu pia maisha sasa hivi ni magumu, kwa hiyo vitu haviuziki vizuri kwa sababu hakuna pesa, mzunguko ni mdogo.
Hali ilivyokuwa ya awali ni kwamba japokuwa tulijifunza ujuzi wa kushona, lakini huwezi kuwa fundi kwamba umekamilika, maana katika mafunzo unaweza kupata kitu kingine cha ziada.
Naye mfadhili kutoka nchini Uholanzi Bi Anne Morris ameahidi kuendelea kuwasaidia wananchi hao katika vikundi kutokana na ukweli kwamba wananchi wengi waishio maeneo ya vijijini hawana uwezo ikilinganishwa na mijini, na kuwataka kutumia vipaji vyao kufanya kazi mbalimbali ili kuweza kujikwamua na lindi la umaskini.
But I believe in step by step. And what I have seen is so many people who are really very poor, but what they have is the power of love. I see people are friendly, who are going around, and they are satisfied with the things they have. And they have a lot of talents. So I think one of the main things to develop, that's what you ask me, is use the talents of the people. And that's, I hope I did the last 2.5 years. So what This area needs is people who can find the talents of the women and the men in the villages.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.
Baadhi ya wadau walioshiriki katika mchakato wa maandalizi ya marekebisho ya katiba mpya wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wamependekeza adhabu ya kunyongwa itolewe kwa watuhumiwa wa rushwa na baadhi ya watu wanaotuhumiwa kwa ufisadi wasigombee nafasi ya uraisi. Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Futuna Suleiman ana taarifa zaidi.
Wakitoa maoni yao katika mdahalo uliofanyika ukumbi wa Machokodo wilayani humo, wadau hao wamesema utaratibu wa utekelezaji wa maoni ya marekebisho hayo yafanyiwe kazi kwa vitendo.
Kwa hiyo ni taratibu za utekelezaji wa sheria zetu. Mimi naomba katiba mpya itakayokuja, mtu akila rushwa hata 100 basi iwe kama China, kwa sababu rushwa ndo adui wa haki na ndio inaotufanya leo sisi wengine tuwe wanyonge, dhalili kwenye taifa letu lenye rasilimali za kutosha kabisa kutufanya sote tukawa na maisha mazuri. Kwa hivyo eneo moja tu.
Kwa upande wao, wazee walioshiriki mdahalo huo wametaka kuwepo kwa wizara maalum itakayoshughulikia matatizo ya wazee ili waweze kufanya kazi ya kulinda maadili ya vijana badala ya kutumia muda mwingi kufuatilia haki zao.
Tukiwaacha wazee tutapata laana kubwa katika nchi hii, na sasa hivi laana linapatikana, mara mnasema wanakwenda uchi. Mzee anashindwa toka asubuhi hajapata hata kikombe cha chai, atamwambia mjukuu, vaa vizuri nguo yako? Haitawezekana, atashindwa.
Nao kwa upande wa vijana wamependekeza nakala za katiba zitolewe bure badala ya kuuzwa kwa shilingi 5,000, huku wakilaumu serikali kushindwa kuweka nakala za katiba katika maktaba za wilaya mashuleni ili kila mwananchi aweze kuisoma na kuielewa.
Kwa nini mashati ya kampeni makanga yanachapishwa bure na watu wanapewa bure? Kwa nini hii roho ya nchi iuzwe? Mimi ningependa hii roho isambazwe bure. Kwa mfano tuyakute kwenye library, tukute shuleni ziwepo, lakini mpaka tununue tena. Mimi mwenyewe nilikuwa natafuta sana hii katiba, nimekuwa katika duka la serikali mpaka namaliza chuo sijaipata hii katiba. Naomba tu njoo leo, njoo kesho, njoo leo, njoo kesho.
Athira yake. Hata katika hapo unaona kabisa kwamba sheria ya kazi na ajira inatofautiana kwenye katiba. Kwa hiyo haya majeshi ambayo yako katika nchi hii, ambayo yanalinda usalama wa nchi hii na yanafanya kazi kubwa na yana riski, hayana haki na hayana sehemu ya kwenda kutetewa na hawana sehemu ya kwenda kusemea matatizo yao. Kuna wengine wanaweza wakapigwa, wanapigwa risasi huko wanakufa. Kuna wengine wananyimwa maslahi yao, mshahara kila siku bado mdogo, hawaongezewi, nyumba zao ni duni, hawana sehemu ya kwenda kusemea. Lakini mwalimu akigoma leo, kuna chama cha walimu wanaenda kusemewa. Madaktari wamegoma, imeenda tume pale, imeenda madaktari wameenda kusemewa. Kwa nini hawa majeshi haya yasitafutiwe na nyie staki yao?
Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani ni Futuna Suleiman, ITV.